Nabii hawezi kusema uongo sawasawa na neno lake, atasema sawasawa na neno lake. Nabii GeorDavie ni muongo. Alisema hivi, alikutana na Mungu Yesu physically, yani ana kwa ana na Yesu. Yesu ni Mungu na Mungu anasema mtu yeyote akiniona kwa macho hawezi kuwa salama, atakufa. Lakini GeorDavie anainuka anasema alikutana na Yesu physically, ana kwa ana. Hapo ndipo utagundua huyu sio nabii wa kweli. Anapingana na neno la Mungu linalosema yeyote akionana na mimi anakufa. Musa alitaka kuonana na Mungu, Mungu akamwambia ukionana na mimi utakufa. Nimefundisha hapo. Sina chuki na GeorDavie wala nabii yoyote. Lengo langu ni hili, msimame katika neno. Hata GeorDavie, Bwana bado anakuita. Mtumishi, mzee wangu, baba yangu, najua una makamu, unaweza kunizaa. Mungu anakuita. Fanya tu basi hata kuibadilisha hiyo nafasi ambayo neema ya Mungu imekuja, uone jinsi Mungu atakavyokufurahia duniani. Rudi kwenye njia tu za haki, kuanzia anzia tu hapo. Hebu geuka ghafla tu uone nguvu ya Mungu utakavyoinuka Tanzania. Geuka tu ufanye mageuzi kwa ajili ya Mungu. Nasema na Mwamposa, geuka tu mara moja, uache kuambia watu habari ya mafuta, vitambaa, kila siku unakanyigisha mafuta, maji, sijui nini. Geuka tu, geuka tu, useme jina la Yesu limetosha, ni ngao tosha. Yesu anasema ombeni kwa jina langu. Yeyote atakayeomba kwa jina langu, hakusema ombeni kwa vitambaa. Cho Mwamposa, Yesu anakuita. Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, Bwana anawaita. Njoni tutumike, tusiimbe kwa ajili ya kufurahisha watu, tusiimbe kwa sababu watu waburudike, tusiimbe kwa sababu watu wafurahi, tuonekane tuna utajiri, tuonekane tuna fedha. Lakini hizo fedha, Biblia inasema pesa zitatupa mabarabarani siku ya parapanda, hakuna atakayeziokota, maana kila mmoja atakuwa anakimbia kukimbia uso wa Bwana. Na muda unakuja, maana majira yameshafika. Hili tukio la ushoga duniani, nimekwambia na kusisitiza, limeshaichanganya dunia, na ndio lililomchukiza Mungu kule katika agano la kule enzi zile za Nuhu. Kulikuwa na ushoga Sodoma, kulikuwa na ushoga. Ndio maana Yesu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Maana yake nini? Kuoa, nimezungumza, kuoa sio dhambi. Alikuwa anamaanisha kuoa bila mpangilio wa Mungu, ushoga. Mungu hakuchukia, walikuwa wakioa na kuolewa. Unafikiri kuoa alikuwa anamaanisha kuoa? Alikuwa anasema.